Walikuwa na maandamano. Tuliunga mkono na tulisema ya kwamba pengine tuwapatie nafasi kwanza, isionekane ya kwamba sisi tuna incite hawa transporters. Lakini hili jambo ni jambo muhimu sana, na sisi kama Linda Mwananchi tutaendelea kutetea wananchi na serikali bila kuchukua hatua ya kususha hali ya maisha. Tunafikiria kuchukua hatua zingine. Unajua hata ile finance bill karibu ije na
Juzi jana, si hata juzi jana, tumemwona naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i akitoa wito kwa Wakenya kwamba wasikubali mswada huo uweze kupita, akisema kwamba iwapo utapita maisha ya Wakenya itakuwa ngumu zaidi.
Itakuwa ngumu sana, na pamoja na bei ya mafuta imeenda juu, na hawa wenzetu wanasema kama mafuta inaenda juu kwa sababu ya vita kati ya Iran na United States of America.
Amerika na Ukraine
Yaani hiyo vita ikiendelea kwa miaka miwili mitatu, sioni kama watasusha gharama ya maisha.
Okay.
Na unajua nchi zingine zina mipango ambazo zinaweza kususha hali ya gharama ya maisha. Kodi zingine zinaweza kutolewa ama zisushwe, ama pengine kunaweza kuwa na intervention ya kuweka hela, support ya budget support. Kama sasa tulikuwa tunasema ya kwamba kama serikali inaweza kutoa kama bilioni 10 ili kuona ya kwamba ile mzigo ya Raila ya
Mzigo wa gharama ya maisha,
mzigo ya gharama ya maisha imesushwa chini.
Gharama ya maisha
Hiyo inawezekana kwa sababu unaona kama sasa rais wetu anaenda nchi ya Azerbaijan kule Baku na anatumia private jet.
Azerbaijan
Kwa hiyo safari moja peke yake ametumia karibu 100 million shillings. Hizo pesa kama ilikuwa imetumiwa kusaidia wananchi kwa mambo ya bei ya mafuta, ingekuwa imefaa zaidi.
Ya mafuta.
Okay.
Lakini sasa tuna president amekuwa kama Mugabe. Mugabe unajua kule kwake alikuwa anaitwa Vasco da Gama. Sasa alikuwa yuko kwa safari kila wakati.
Okay.
Sasa Kenya pia tuna Vasco da Gama tu.
So kulingana na wewe unafikiria ni nini ambacho haswa kama ungekuwa rais, nini ambacho ungefanya at least kuhakikisha kwamba hii bei ya mafuta iko at least stable for a normal mwananchi wa Kenya in future, kwa sababu sasa ni kitu ambacho tuna kila wakati ni kama tumeweka siasa sana kwa mafuta mpaka tunasahau sasa mwananchi wa kawaida anaumia.
Unajua hata hii mpango ya G2G ingekuwa ni hatua ya kuwezesha bei ya mafuta iwe pale pale, kwa sababu ni serikali kwa serikali, bila wafanya biashara kupeleka bei juu na chini. Lakini inaonekana hiyo mpango watu binafsi wameingilia ndani. Ndio niliona kama mafuta zingine zinaingia katika Kenya ambayo ni mafuta ambayo hazifai.
Okay.
Pia kuna kitu ambao kwa kizungu wanaita futures. Yaani unaangalia bei za mafuta ama kitu chochote ambao nchi inataka, unaiangalia kwa miaka 10 ama 20, na unasikizana na yule mteja ama yule jamaa ambaye anauza hiyo mafuta, unasema mimi nitakulipa bei ambayo itabaki pale pale kwa miaka 5 ama miaka 20. Kuna nchi ambazo zinafanya hivyo, na si miujiza kuona kwamba Uganda, Tanzania, Ethiopia, Rwanda bei ya mafuta iko chini ya bei ya mafuta katika Kenya. Na kuna sijui waziri gani alikuwa anasema ya kwamba ati Kenya imeendelea zaidi ya hawa majirani ndio ikafanya bei iende juu. Sasa sijui kule United States of America ambayo bei iko chini pamoja na kwamba wako kwa vita, tuko na hali juu ya maendeleo kuliko United States of America.
Yes.
Kwa hivyo mimi naona ni serikali yetu haina mipango kabambe ya kuona ya kwamba hali ya mwananchi iwe hali bora.
Kuna ndugu zako ambao walikuwa katika chama cha ODM, mzungumzie Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, John Mbadi. Wakati huo walikuwa katika chama cha ODM na walisema kwamba serikali hii ya William Ruto inatekeleza mambo kinyume cha sheria. Nakumbuka hata kuna siku.